Na shughuli nyingine za biashara na kadhalika. La pili, sote tunashuhudia na ndiyo theme ya maulidi yetu pia ya leo. Maulidi tutafanya usiku, lakini hapa tumesema tuambiane mmomonyoko mkubwa wa maadili katika jamii yetu. Watu wamekuwa sio binadamu tena, wamekuwa wanyama, wanafanya mambo kama hawana akili, wanakuwa kama vile ni vichaa. Utasikia leo mtoto amembaka mtoto wake mwenyewe wa kumzaa, mimba za utotoni, yaani mambo mabaya mabaya ambayo hayastahili hata kuyasema. Tuna kesi kadhaa, jitu zima lina akili, unakwenda kumchukua mtoto wa miaka 10, anakusaidia nini? Wanawake wako wengi ambao wengine hawajaolewa. Kwa nini usiende kuoa ukakaa na mke wako? Haya, jana nikiwa kwa TPC, shehe wa mkoa naambiwa kule Hai Irando, sijui kama unaijua hiyo Irando. Hai, mtu na mke wake wamegombana, mtoto wa miaka 5, baba anang'ang'ania kwenda kukaa na mtoto, kumbe ana mambo yake. Mtoto yuko KCMC, na nimemwagiza RPC kuhakikisha anasakwa mahali popote, hata kama ni nje ya nchi, analetwa. Kwa hiyo hapa tumeitana kuelezana, kina mama, hakikisheni sisi kina baba tuna mambo mengi, tunachelewa kurudi. Kina mama nyie ndio mnakaa na watoto, na mama ukimwangalia mtoto wa kike unajua huyu mtoto hayuko sawa sawa. Mambo ya ovyo ovyo, watoto wa kiume. Kina baba tunakwenda wapi? Mimi sijui tunakwenda wapi. Mheshimiwa Mgeni, Mheshimiwa Waziri, waheshimiwa wabunge, wabunge wangu, hebu twendeni bungeni tukatafute njia nyingine ya kubadilisha sheria sasa. Mbona tunawapiga watu, tunawahukumu tu wanyonge na nini na nini? Hebu twendeni. Alafu mimi nilikuwa nasema anabakwa mtoto, ushahidi, anapelekwa hospitali, daktari kamesema, unasema ngoja kwanza tupeleleze, tufanye hiyo ni kitu gani? Hasa mimi Sheikh Mlewa, mimi nataka nikwambie, katika watu ambao wanachukia mambo ya hovyo ni pamoja na mimi. Mabia uchukii. Hii sasa mimi nataka niseme, mimi hapa nataka tuelewane, nataka nitumie muda mwingi. Hivi nyie wanaume wote hamjaona wanawake? Wako ukipita huko kwenye mahoteli wanauza vyakula, ukipita kwenye na sehemu zile za watu wanakunywa kunywa, wako huko watoto wazuri wamekosa kazi, wanakwenda kufanya ile shughuli. Wewe mwanamume, kama kweli mwanamume jabali, nenda kamchukue yule, mwambie mimi nataka nikuoe wewe. Na shehe, nakwambia haki ya Mungu, ukimchukua yule na hata pua hataonyesha nje kwa adhabu alizopata za dunia, mpaka umwambie mke wangu leo tutoke. Unakwenda kufanya vitu vya ajabu. Mtoto wa kumzaa mwenyewe, wa kumzaa, unafanya kitendo kama hicho. Ndio hayo maadili Sheikh leo ndio ulikuwa mnataka leo tuyazungumze. Sasa mimi nakusaidia tuyaseme hayo maadili hayo. Na mkoa wa Kilimanjaro ni mkoa ambao umekithiri, yaani kila ukitaja Kilimanjaro ipo. Sasa mimi nasema nimekuja kufanya nini hapa mimi? Namshukuru Mwenyezi Mungu, tangu nimekuja Matukio makubwa makubwa yale hayapo. Hayapo. Juzi hapa watu wamesherehekea Noeli hapa. Sijasikia kesi ya RPC. Ameniambia watu raha mustarehe, mambo yameisha. Leo tunakwenda kuamkia mwaka mpya, nimemwambia, nimemwaga askari huko barabarani, hakuna kuchoma matairi, hakuna nini. Wewe ikifika saa 6 sisi tawaza swali rakaa 2, muombe Mwenyezi Mungu akufikishe mwaka mwingine. Wewe unakwenda barabarani kuchoma matairi. Wako wanakwenda kwenye ibada makanisani usiku mzima leo kwenda kumuomba Mungu. Watu wanaenda kufanya mambo ya ovyo. Sasa mimi nimeweka polisi huko wa kutosha. Naomba msherehekee maulidi ya kizazi cha Mtume leo. Rambo starehe hapa. Na polisi RPC katika doria ipite hapa. Ipite mara kwa mara hapa. Watu wafanye shughuli zao vizuri. Na kule kwenye nyumba za ibada makanisa waende wakaangalie. Kwa hiyo mmomonyoko wa maadili umechukua nafasi kubwa sana. Profesa, Mheshimiwa Waziri, yani hali ni mbaya. Na wengine tunachukua na zile, kuna zile rangi zile. Zile rangi za ndio hao mambo ya ushoga na nini wanabandika kwenye notice board za shule. Nimeshaziona mara mbili mara tatu. Tumeshasema wale waje wanieleze kwa nini wameweka namna hiyo. Wanakuja watu wanataka kusaidia, tunataka kuchimba maji, tunataka kufanya nini? Kumbe hao ndio wanakuja kutuletea mambo yasiyokuwa na maana. Tunataka tuwaambie sisi ni wanaume. Shemlewa, nikuombe na katibu mkuu kakaangu Mruma, tupige kelele sana, tuhakikishe jambo hili linaondoka na maadili ya watoto wetu yanarudi. Lakini nimewaomba kina mama, sisi tunachelewa kurudi, tukirudi tumechoka, hatuna habari ya kumuuliza mtoto. Mtoto anarudi shule saa 10, wewe humuulizi, anarudi nyumbani saa 1 usiku. Mama huna habari, baba huna habari, hujui mtoto anatoka wapi. Mwambie nataka ukitoka shule saa 9:30 unatumia nusu saa unafika nyumbani. Akifika nyumbani akuonyesha amesoma nini, mwalimu amefundisha nini, na mtoto amepewa kama homework, amsimamie afanye. Hakuna mtoto wa kiume mdogo wa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne kutoka nyumbani zaidi ya saa 11. Hakuna. Ndio wakitoka wanakwenda kufanywa haya mambo mabaya.